Tanzania kuna wazungu takriban 15 sio Waislamu, wako Mtwara wanaongea mpaka Kimakonde, uwe na kwachi umakwachi, yote wanapiga na wanabatiza watu kweli kweli. Sasa wakati nimepata safari na kwenda South Africa, kumbe na wao wamepata safari ya mapumziko kwa kazi waliofanya, wanakwenda kupumzika. Tujuane. Mi ndo mara ya kwanza napanda ndege kwenda mbali, na mi ndo mdengereko wa kwanza kugusa maraja albahraini yaltaqiyani. Mi nimegusa kwa mkono, kama kuna Makonde anabisha nyosha kidogo. Mi nimegusa kwa mikono, bahari mbili nimegusa. Sasa wakati nipo ndani ya ndege nimekula kanzo, nikala kilemba. Mi nikisafiri ndo napiga hivyo vitu, napenda kuonyesha mi Uislamu, nataka ule ubishi ubishi ule. Nimechukua Qur'ani yangu tafsiri ya Farsi nafafanua. Mada ilikuwa nani roho wa kweli kati ya Bwana Mtume Muhammad na Bwana Yesu. Wakristo wanasema Yesu ndo roho wa kweli, mimi nasema Mtume Muhammad ndio roho wa kweli kwa mujibu wa Yohana 16 mstari wa 7. Sasa wakati napiga vile, wale wakanitamani, si ndio kazi yao ya kubatiza? Akili yao ikawaambia tuanze na yule ndani ya ndege humu humu tushinde. Mimi nawasikia wanazungumza, akamwambia njooni. Mimi sinavyowataka njooni. Akajitokeza mmoja kama chambo. Excuse me, sir, can I ask one question? Samani, naweza kukuuliza swali lolote? Nikamwambia uliza. Akaambia wewe ni Muislamu? Nikamwambia mimi Muislamu sana, tena mkifanya masiala mtaondoka na mtu kwenye ndege. Niliwatia mkwala waogope wasilete swali zito. Mkwala umo. Nikawatia kwanza mkwala. Ukishamtia mtu mkwala anababaika. Kwa hiyo atakuwa na waza mawili, nitakufa saa yoyote kwenye ndege humu, bwana ogopi chochote. Kaambia, do you love Muhammad? Unampenda Muhammad? Nikamwambia so much, kushinda kitu chochote katika dunia mimi nampenda Muhammad. Nikaulizwa Muhammad yuko wapi sasa hivi? Nikastuka katika kichwa. Huyu bwana nikimwambia Muhammad yuko kaburini, huyu atasema Yesu bora kuliko Muhammad kwa sababu Yesu yuko mbinguni, Muhammad yuko chini, na hapa tunashindana. Mimi nikamwambia Muhammad yuko mbinguni saizi kwa Mungu anakula kuku. Alafu nikamwambia yule malaika wa kushoto, niache kwanza, usiandike hizo dhambi. Anaweza akaniandikia huyu kaongopa huyu. Nikamtuliza, tulia kwanza, baadaye ndo utajua mimi nasema nini. Kumbe ndo nimejichimbia. Afadhali ningesema yuko kaburini angeisha. Akaniambia una uhakika Muhammad yupo? Nikamwambia nina uhakika ninachokisema, yupo kwa Mungu anakula kuku. Nikaulizwa swali, kama Muhammad yupo huko anaongea na Mungu wake sasa hivi? Nikamwambia ndio anaongea, Muhammad sio bubu. Swali, je, kwa nini Muhammad kama yeye ni mtume na Mungu ni Mungu wa kweli, kwa nini Muhammad asimwambie Mungu wake amnusuru mjukuu wake Husaini wakati anauawa pale Karbala? Umelisikia swali hilo? Muhammad anaongea na Mungu, mjukuu wa Muhammad anauawa, Muhammad anaona, Mungu anaona. Kwa nini Muhammad asimwambie Mungu mnusuru mjukuu wangu anauawa pale? Hayo ndio maswali ya watu waliosoma, sio maswali ya Watanzania, Wakristo wa Tanzania. Mimi sijaona swali hata moja la kutoa hoja. Mimi nishawahi kuulizwa swali Tanzania na hawa wajinga wajinga. Sheikh Shafi, nionyeshe katika Qur'ani wapi Muhammad katailiwa. Nikamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Sasa nataka nimuonyeshe wapi katailiwa, kuna picha pale ya kumuonyesha huyu ndo anatailiwa. Sasa ni maswali yao tu, hayana maana yoyote. Wale mabwana wakaniuliza hilo swali, kwa nini asimwambie? Shehe, nimekaa dakika 3 sina jawabu. Nawaza Mungu, mimi najibu vipi? Walisogea wote wale watano. Kam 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 asu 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 kam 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 asu asu asu. Wanajua tayari mimi nishateketea. Nikamwambia Mungu, Muhammad alimwambia Mungu amnusuru mjukuu wake. Alimwambia sana. Mungu akasemaje? Nikamwambia Mungu akalia sana. Bwana wakaanza nikachezea matusi.
This man is stupid, God can cry. Kwamba hili jitu pumbavu, Mungu analia tena. Baada ya kunusuru yeye ndo analia, atanusuriwa na nani? Walimtukana kama dakika 3, mimi nasikia kimya, naambia mtatulia tu. Walipotulia wakaniambia, baada ya Mungu kulia kikatokea nini shehe? Nikamwambia baada ya kumaliza kulia Mungu akamwambia Bwana Mtume Muhammad, Muhammad, mimi Mungu nimeshindwa kumnusuru mwanangu mwenyewe Yesu msalabani, nitaweza kumnusuru mjukuu wako? Swali ni Mtume Muhammad. Basi hapo, I'm just coming my friend, I'm just coming. Wanatafuta siti wanakaa. Wewe Waislamu acheni masiala. Watu wana maswali, unaweza ukakimbia maswali yao.